Yes, bwana, karibu sana kwenye Bentv Media. Hii hapa ni updates mbalimbali. Tunafahamu kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni tetesi za sajili mbalimbali, na Januari hapo tarehe 1 ndiyo sajili inafunguliwa. Nikasema hapana, ngoja nimtafute my brother from another mother, Lugano Israel, mzee wa black and white. Sijui ni white and black au black and white. Lugano,
Ndio.
hivi ni black and white au white and black?
Ni vyote vile, madamu nyeupe na nyeupe na nyeusi vyote viwepo. Yaani black and white. Nadhani ukisema black ikitangulia black akisema white inapendeza kuliko kusema white and black.
Bwana Lugano Israel, wewe ni mchambuzi na umekaa kwenye tasnia ya michezo muda mrefu sana. Kinachoendelea sasa hivi kwenye tetesi ni kuhusishwa kwa ALLAN OKELLO kuweza kujiunga na Dar es Salaam Africa. Kwenye hili kwako umelipata kwanza?
Ya, kwa taarifa ambazo niko nazo ni kitu kimoja tu ambacho kimebakia kwake. Yaani dili limesha kuiva, limefikia level, imebakia ni kwa timu ya Vipers. Timu ambayo ndio inamiliki kwa sasa. Ndio ambao wamebakia tu kumalizana na Yanga, lakini kwa upande wa Okello tayari kila kitu inasemekana kimeshakuwa tayari, kwa maana ya kwamba uongozi wa Yanga na ndani ya zungumzo kabisa waliunganishwa na Khalid Aucho, na Khalid Aucho ndiye ambaye alirahisisha dili hilo kukamilika kwa Okello. Kwa hiyo na meneja wa Khalid Aucho ambaye alikuwa anamsimamia na ndio ambaye anamsimamia sasa hivi, maana agent wa Khalid Aucho wa zamani ndio mpaka sasa hivi anamsimamia Okello. Kwa hiyo bado kuna mahusiano mazuri hata ya ushawishi. Na kumbuka Okello alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anashawishiwa na Simba, na sio sasa hivi tu. Okello toka 2021 bila shaka Simba walikuwa wanamhitaji kabla hajaelekea Misri, kama sio Misri ni Libya. Okello aliondoka, Simba alikuwa anamhitaji. Aliporudi Simba akawa kama amemsahau hivi, lakini baada ya kuonekana akicheza vizuri kwenye chani, kumbukumbu zikaanza kuwajia kwamba mchezaji tushaye kumhitaji, kwa sababu stori zishakuwa nyingi, wakaanza kujaribu kutafuta namna gani ya kwenda kumsajili. Kwa hiyo ile Simba tafuta huku tafuta kule, tayari walivyoanza kutangaza kwamba anamhitaji, na tetesi ikazungumzwa kwa upande wa Simba, Yanga wakaanza kufuatia zaidi, wakaona ana potential kubwa sana. Na mtu ambaye yuko karibu na Yanga ni yule ambaye yuko karibu pia na Okello. Hapa namzungumzia Khalid Aucho. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo nimezipata, Khalid Aucho amekuwa na ushawishi mkubwa sana kwa kusababisha ALLAN OKELLO aweze kujiunga na Yanga, na uongozi wa Yanga umepata urahisi kwa sababu kuna mtu wa kati ambaye katengeneza urahisi na communication nyepesi. Kwa hiyo mpaka sasa nachokijua sasa hivi ni kwamba Vipers wenyewe ndo bado hawajatangaza dau lake kumwachia ni shilingi ngapi, na kumbuka kwa maana ALLAN OKELLO alikuwa amesaini miaka miwili na yote kashaitumikia, bado kwa maana bado katumikia mwaka mmoja na nusu Vipers. Kwa bado miezi 6 tu, na kawaida miezi 6 unaruhusiwa kuweza kuzungumza na mchezaji, kumshawishi kama unaweza akacheza kwa timu yako na vitu kama hivyo. Na nasikia kwa mkataba wa awali tayari umeshaandikwa kwa ALLAN OKELLO ndani ya Yanga awali, manake wao wenyewe wamekubaliana. Kwa hiyo kitakachotokea ni upande wa Vipers wakisema hatumuuzi, manake dirisha dogo hawezi kujiunga na Yanga, lakini Vipers wakisema tunamuuza, kitakachobakia ni kwamba kwa upande wa Yanga watampata dirisha hili dogo. Wakikataa, maana yake ni kwamba kama uongozi wa Yanga na Okello wamekubaliana, maana yake mpaka msimu ujao, maana yake dirisha kubwa la usajili ndo atajiunga na klabu ya Yanga. Kwa mimi za Okello nazifahamu kuanzia muunganiko wa Aucho kwanza, najua kuanzia Simba kumhitaji, Yanga kushawishika, kumuuliza Aucho kwamba vipi kuhusiana na mchezaji, Aucho akasema ni potential, Yanga akampatia akajiridhisha, na wakaanza sasa kuona namna ya kumpata na kila kitu kiko sawa. Na taarifa ambayo nimesikia pale pale ambapo alikuwa anakaa Aucho kipindi cha nyuma, ile nyumba ambayo alikuwa anakaa Aucho, sasa wamemwekea atakuwa tena kwenda kukaa Okello. Na nasikia alikuwa anakaa Masaki huko kwa Aucho, pale alikuwa anakaa Aucho ataenda kukaa ALLAN OKELLO. Unaona mazingira ambayo yanatengenezwa mpaka dakika hii.
Bwana Lugano, wanasema mashabiki wa Yanga na wapenda soka wanasema Anaenda kuchukua nafasi ya nani pale kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africa?
Kwa Yanga pale ni kitendawili kigumu, lakini ni chepesi pia kwa kukitegua, kwa maana kuna baadhi ya wachezaji ambao kuna baadhi ambao hawajaonyesha uwezo kwenye nafasi ambayo Okello anacheza. Unajua Okello anacheza namba 10. Namba 10 au anaweza akatokea pembeni kama winga. Na namba 10 ambayo tunaizungumzia sasa hivi tunamzungumzia Mohamed Doumbia ambaye namba 10 ndo ambapo Doumbia yupo. Kwa hiyo kama Doumbia hajafanya vizuri msimu huu, na kila mmoja anajua kwamba hajafikia level za Yanga ambao kwa mchezaji ambaye alikuwa anamhitaji Yanga, ina maana kwamba akiingia Okello Doumbia milango iko wazi ya kuondoka. Lakini kama wataamua kwamba wambakize Doumbia, bado kuna option mbili ziko pale bado zinabakia. Kuna mtu kama Musa Balakonte hajaonyesha chochote kikubwa, na katika nafasi ambayo anakaa Musa Balakonte bado kuna wachezaji wapo wengi. Yupo Mwamba, kwa maana yupo Mwamba kutoka pale Zanzibar kwenye kiungo cha juu, kama ni kiungo cha chini yupo jamaa kutoka pale kutoka Kenya, Duke Abuya. Kwa hiyo katika eneo la kiungo vyovyote vile ambavyo akitaka kiungo ya juu au chini, kuna watu wako pale, lakini kwa yeye ndiye ambaye hakufanya vizuri, kwa maana Yanga lazima atakuwa na wazo tu kama anamuongeza mchezaji wa kimataifa kutokana na kanuni ya wachezaji 12 wataangalia ni nani ambaye hakutumika vizuri. Lakini mtu ambaye hakutumika vizuri mimi najua moja kwa moja ni Balakonte, lakini mchezaji ambaye pia akatumika hajaonyesha uwezo mkubwa ni Mohamed Doumbia. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwenye nafasi kubwa ya kumuondoa Doumbia, endapo kama Okello akikubalika, basi Doumbia ana 99% ya kuondoka Doumbia kuachana na Yanga na Okello akachukua nafasi yake.
Watu wanamhusisha sana Ecua. Vipi? Bado ana nafasi kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africa?
Ecua yule ni mchezaji ambaye hawezi kuachwa kwa mchezaji yote, kwa mtu yote ambaye anajua soka. Ecua ni bado ni mashine, isipokuwa kuna vitu ambavyo nimesha kuzungumza kwamba huenda utulivu wa ubongo wake kulinganisha kule alikotoka, huenda kule alikotoka labda alikuwa anapata mshahara wa bilioni 2, labda let's say milioni 2, na akaja Yanga anakunja zaidi ya milioni 10. Tayari hapo hauwezi kuwa wewe, kwa sababu ni pesa ambayo imekuja kwa ukubwa zaidi, mpaka unajiuliza hawa watu wananipa hela kiasi hiki kikubwa, itabidi nifanye kazi kubwa. Kwa kuna ku overplay. Ku overplay maana yake unaweza ukawa unafanya makosa mengi sana, kwa sababu unataka kufanya kitu kikubwa sana, unakosa utulivu na unaweza ukawa unakosea. Lakini wakimpa utulivu, utakuwa unakumbuka kuna kipindi Aziz Ki naye alikuja kwa staili hiyo hiyo, hela kubwa, maisha yamekuwa tofauti, akaanza ku overplay. Lakini baadaye alipopata utulivu, psychology katulia, tukamwona Aziz Ki ambaye akawa mkubwa.
Okay.
Tukimzungumzia Celestine Ecua, ni mchezaji ambaye timu ya taifa ya Chad ikathibitisha ubora wake, lakini wakati akichezea ASEC Mimosas ni mchezaji ambaye kadhihirisha ubora wake kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo hata viongozi wa Yanga watakuwa wanamsubiria kwamba huyu tusiharakishe sana. Lakini pia hata kama watafikiria kumuondoa katika michezo aliyocheza, ni makosa machache sana ambayo aliyafanya ambayo inaweza kaya na mtu anajua soka atasema kwamba Celestine Ecua sio mchezaji wa kumuondoa mapema. Sio wote wachezaji ambao wakija msimu huo wanaweza kupa matokeo makubwa, lakini kitu ambacho mpaka sasa hivi Celestine Ecua utaona jinsi ambavyo anaweza kaiopa timu kwenye spidi, bado tu ile accuracy ambayo tunajua kwamba Ecua akishika mpira kwenye mikimbio ya running na running with the ball, ni mtu ambaye analiangalia sana goli kwenye mashuti ya mbali, anaweza kapiga. Ni mtu ambaye ana press. Tumeona katika mechi ya dhidi ya KMC magoli mawili ambayo yalipatikana, tuliona yote alisababisha yeye kwenye pressing zake, akasababisha mpaka mshambuliaji wa Yanga akapata magoli mawili kwa wakati mmoja. Bila shaka utakuwa unafahamu kitu gani ambacho kilitokea kwenye dimba la KMC.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao wanadhihirisha uwezo wake mkubwa.
Yeah.
Ecua hawezi kuondoka kirahisi hivyo. Nitashangaa kama uongozi umuondoe Ecua alafu umbakize Let's say umbakize Doumbia kwenye wingi kwanza kuondoa nani?
Doumbia Lugano aliimbwa sana Doumbia ujue.
Ndio.
Aliimbwa sana Doumbia, imekuwaje?
Doumbia aliimbwa sana na ni kawaida ya wachezaji wengi wakija hapa
Na baadhi ya wachambuzi nyinyi mkasema kabisa kwamba mchezaji kacheza Ulaya, achezaji hili hakuna, lakini tumeona hata wameanza kuumbuka taratibu. Pengine wachambuzi ni madalali na nyinyi au?
Wakati bado Doumbia hajafika hata Tanzania, tetesi zake zinazungumzwa, na ukitaka nikupe ushahidi, nakupa ushahidi kabisa kuhusiana na mimi ambacho nishawahi kuzungumza kuhusiana na Doumbia. Doumbia mimi nikamzungumza kama ni mchezaji ambaye analetwa kwa sababu ya pressure ya mtu fulani kuaminiwa. Sio daraja la mchezaji ambaye anakuja kuchezea Yanga, kwa sababu alikuwa anachezea timu ya Majestic FC ya wapi alikuwa anachezea, ni timu ndogo, unanielewa, ya Ivory Coast, ni timu ndogo ambayo yeye binafsi inaonekana kama ndo alikuwa mchezaji mkubwa, lakini nikasema anatoka kwenye timu ndogo anakuja kwenye timu ya daraja ya Yanga. Sio mchezaji ambaye anaweza kawa na confidence, sio mchezaji ambaye anaweza akatwiki kwa muda huo huo na mkamwona anafanya vizuri. Inatakiwa Yanga iende kuwachukua wachezaji ambao ni wa daraja la juu, ambao wamepitia bilinge bilinge nyingi, wakiingia naingia tu kwenye mfumo. Kwa mimi nilizungumza nikasema Doumbia sio mchezaji wa kwenda kucheza Yanga. Kwanza umri wake inaonekana kama mtu ambaye ana umri mkubwa, lakini ametoka Ulaya, ndio alikuwa ameshafeli kucheza Ulaya tu inaweza kukushawishi, lakini kama ni mchezaji mkubwa, kwa nini anaenda kucheza timu kidogo? Kwa maana inawezekana alikuwa hana uwezo mkubwa wa kucheza Ulaya au dili zikasaidia kwenda Ulaya. Kwa mimi binafsi namuona ni mchezaji wa kawaida, isipokuwa kwa sababu ya kuimbwa sana ndio ambacho kinazungumza, lakini ninaamini uwezo wa Doumbia. Kuna wachezaji wako Bongo hapa hapa wana uwezo kama Doumbia, isipokuwa sana watu kuimba sana ndio watu wanapata muda wa kumfuatilia mtu, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wako katika timu za madaraja ya kati huko, ukiwafuatilia jinsi ambavyo wanavyocheza utasema bwana, kumbe kuna watu wachezaji wazuri sana wako huko, lakini kwa sababu hawapewi promo ya kuweza kuzungumza, ndio shida ambayo inakuwepo hapo. Lakini kwa Doumbia, kwa nao tunazungumzia kwa Yanga, labda tuache kumfananisha Doumbia, kumfananisha Doumbia peke yake peke yake, lakini kumfananisha na quality ambayo Yanga alikuwa nayo. Mfano anaondoka Aziz Ki, itakiwa ingie mchezaji ambaye hata kama afanane na Aziz Ki, lakini quality yake inakuwa angalau inamfikia Aziz Ki kwa 80% au 90%, lakini Doumbia yuko asilimia ambayo unaweza ukasema 60% wa uwezo wa Aziz Ki. Ni mtu ambaye hatoshi kabisa kukaa ndani ya Yanga Doumbia, kikweli kabisa. Inahitaji yaani unajua sehemu ambapo anatakiwa kukaa Doumbia ni sehemu ambapo tunasema katika aina ya wachezaji ambao wanazungumza wachezaji aina nne, kuna aina ya mchezaji ambaye anaitwa Kira. Yaani mtu anaitwa Kira ndicho kitu ambacho alikiacha nani?
Aziz Ki.
Aziz Ki. Umeelewa? Hiyo type ya Kira, yaani muda wote anaweza kafanya maajabu wakati wowote. Sasa hiyo nafasi ambayo anakaa Doumbia, cha kushangaza ni kwamba akikaa Mudathir Yahya Abbas anakuwa ni kila kuliko yule ambaye amekuja kumreplace Dombi, kumreplace Aziz Ki. Kwa hiyo thamani ya nani ya Doumbia yani ni ndogo ukifananisha na thamani ya Mudathir Yahya Abbas ambaye anaiweka pale Yanga. Sasa kuna haja gani ya kumleta mchezaji kutoka nje ambaye hakupi ubora wa mchezaji wa nje, anakuwa chini ya mchezaji wa ndani, manake huyo hatoshi. Kwa mimi binafsi naona haiwezekani kuendelea kubakia na Doumbia kwa Yanga.
Naam.
Kumtafuta mchezaji mwingine ambaye tunasema ni kila, manake namba 9 akishindwa kufunga, kuna mtu namba 10 anamsaidia kufunga, na unakuwa kama unacheza kama double striker hivi, lakini ndani ni mtu ambaye analainisha, yani kama ambavyo alikuwa anafanya Aziz Ki.
Bwana Lugano
Namba 9 akashindwa kufunga, namba 10.
Lugano is like mzee wa black and white bwana, tutaongea vizuri, lakini leo nimekustukiza tu, lakini umetoa madini na umethibitisha rasmi kwamba Allen, mashabiki wa Yanga basi wakae tayari bwana kwa muda wowote kutangaza, kwa sababu Yanga pia ametoa kama kionjo kwenye ukurasa wao wa Instagram. Nikasema hapana, ngoja nimtafute Lugano bwana kwenye hili, pengine ndio mwenyewe bwana Allen bwana anatambulishwa.
Na kama itakuwa pia Vipers wamekubaliana naye tayari, wamekubaliana na Yanga, basi wakati wote anaweza kaingia kwenye dirisha dogo, na kama Vipers watamkazia manake dirisha kubwa atatua ndani ya Yanga.
Bwana, nikushukuru sana Lugano.
Asante sana.
Naam bwana, huyo ni Lugano Israel. Nimejaribu kuweza kumtafuta hapa kwa ajili ya kuweza kuthibitisha usajili huu ambayo umekuwa ni tetesi kubwa sana kwa ALLAN OKELLO kusajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Africa. Pengine ulikuwa ufahamu, lakini kupitia hiki ambacho nimekuandalia kwa siku leo kupitia Bentv Media umekipata na umefahamu nini ambacho kinaendelea kwenye usajili na kile ambacho amekiposti Dar es Salaam Africa. Hakika utakuwa ni huyu huyu Allan anamsajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Africa. Aucho amehusika kwa namna moja au nyingine kukamilisha hili dili la Okello kujiunga na Dar es Salaam Africa. Doumbia bye bye kumpisha ALLAN OKELLO. Usisahau kusubscribe kwa miongoni mwa familia wetu kabisa kupitia Bentv Media. Shukrani sana kuweza kufuatilia hapa na tutaendelea kila siku kwenye tetesi za sajili mbalimbali tutakuletea, na hakika hutaweza kusahau kabisa kufahamu nini ambacho tunakuandalia kila siku. Nikutakie bye bye.